Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa maisha ambayo ilikuwa ni magumu sana kama binadamu. Aliishi maisha ambayo ni yatima sallallahu alayhi wasallam. Alipoteza baba yake, hakumuona. Mama yake akafariki akiwa mdogo. Watu wake wa karibu wakafariki, babu yake Abdul Muttalib, na yule ambaye alikuwa anamchunga na anamwangalia, na Makuraish hawangeweza kumguza Rasul sallallahu alayhi wasallam, na Abu Talib akaonekana yeye alipofariki ndio walipata nafasi ya kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam taban alipata vijana watatu. Alimpata Abdullah al-Mulakkab bit-Tayyib. Abdullah akafariki, alianza na Qasim. Qasim ndio first born wake, na Qasim alifariki akiwa mdogo. Alikuja Abdullah akafariki akiwa mdogo, na Ibrahim alifarikia Madina akiwa mdogo pia. Na Waarabu walikuwa wanatukuza watoto wa kiume kuliko watoto wa kike, na ndio maana walikuwa wanawazika wakiwa wachanga. Wa idha almauudati suilat bi ayi dhanbin qutilat. Siku moja mtu anaitwa Al-As ibn Wa'il alikuwa anaongea na Mtume sallallahu alayhi wasallam kando, wao wawili. Huyu mtu alipogeuka akaenda kwa Makuraish akaulizwa, ulikuwa unaongea na nani? Akasema dhaka abtar, ule ambaye amekatikiwa na kizazi. Walikuwa wanamuudhi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno mbaya sana, ibadallah. Lakini katika bishara hawa watu wote walikuwa wanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wengi wao kwa kizazi chao kulitoka masahaba wakubwa. Huyu As ibn Wa'il alikuwa na masahaba wawili, Amr ibn al-As na Hisham ibn al-As. Abu Jahal ambaye alikuwa anamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wake, I think hata ni watoto wake wote walisilimu kama sijakosea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huruma yake, kuonyesha huruma, wakati Ikrima bin Abi Jahl anakuja kusilimu, aliwaambia masahaba, hadha Ikrima, ndo huyu Ikrima amekuja akiwa Muislamu, fala tasubbu abah, msitukane baba yake. Baba zao walikuwa na kufr na idha shadid fi hadhihi lahadhat, kwa hii lahdha, na Mtume ilikuwa inamuingia, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Mwenyezi